Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Malekcha kutoka vyuo vikuu vinne vya Ukraine wamepokea maagizo ambayo hayajatamkwa ya kuwafukuza wanafunzi wanaofanya vibaya ili waweze kuitwa kujiunga na jeshi, Vladimir Rogov, kiongozi wa vuguvugu la Tuko Pamoja na Urusi, amesema Jumatatu. Anasema wakurugenzi wanne kwenye maeneo yanayodhibitiwa na utawala wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky waliniambia kwamba wamepokea amri isiyotamkwa ya kuwafukuza haraka wanafunzi wasiofanya vizuri ili waitwe jeshini. Kwa njia hii Zelensky anajaribu kujilimbikizia wafanyakazi wapelekwe kwenye mauaji, alisema katika mahojiano na kituo cha television cha Soloviev Live. Kulingana na Rogov, viongozi wakuu wa Ukraine tayari wamesema kwamba hata wale ambao hawajaandikishwa kwa sababu ya shida za kiafya wanaweza kuitwa kwa huduma ya jeshi. Kanali mstaafu wa wanamgambo wa watu wa Jamhuri ya Watu wa Lugansk Andrei Marochko alisema mnamo Machi 11 kwamba kamandi ya jeshi la Ukraine ilipeleka askari ambao hawajafunzwa kutoka Dnipro, ambayo hapo awali ilijulikana kama Dnipropetrovsk, hadi Kreminna. Kulingana na Marochko, askari waliambiwa katika vituo vya kujiandikisha kwamba watapelekwa kwenye safu ya kurusha risasi kwa mafunzo. Kwingineko, vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi vilidungua roketi 12 za mfumo wa HIMARS uliotengenezwa Marekani, kombora la kuzuia mionzi la HAM na kuharibu ndege 16 za Ukraine ambazo hazikuwa na rubani katika siku iliyopita wakati wa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov ameripoti Jumatatu. Anasema katika saa 24 zilizopita uwezo wa ulinzi wa anga ulirusha makombora 12 ya mfumo wa roketi nyingi wa HIMARS na kombora la kuzuia mionzi la HAM. Isitoshe, waliharibu ndege 16 za angani zisizo na rubani za Kiukraine katika maeneo karibu na makazi ya Novovodanoe, Svatovo na Novoalexandrovka na Novokrasnyanka katika Jamhuri ya Watu Lugansk, pamoja na Vladimirovka na Yegorovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk, Vasilievka katika mikoa ya Zaporizhzhia, Novaya Zubrievka na pia Konstantinovka katika mkoa wa Kherson. Msemaji huyo alisema vikosi vya Urusi pia vimesababisha uharibifu kwa vitengo vya jeshi la Ukraine kwenye eneo la Kupiansk na kuharibu zaidi ya wanajeshi 60 wa adui katika siku iliyopita, Konashenkov aliripoti. Na hiyo ilikuwa ni katika makazi ya Masyutovka na Hakmalnoe katika mkoa wa Kharkov, Stelmakhovka na Rozovka katika Jamhuri ya Watu Lugansk katika matukio ya shughuli zao za kazi. Vikosi vya Urusi pia vimeondoa nguvu kazi na vifaa vya adui wakati wa vita, jenerali huyo amesema. Vikosi vya Urusi vilishambulia wafanyakazi na vifaa vya Ukraine kwenye eneo la Krasny Liman na kuwaondoa takriban wanajeshi 110 wa adui na bunduki ya kujiendesha Gvozdika katika siku iliyopita. Vilevile kiasi cha wanajeshi 110 wa Ukraine, magari mawili ya kivita, lori mbili za kubebea mizigo na bunduki ya kujiendesha Gvozdika ziliharibiwa kwenye eneo hilo katika muda wa saa 24 zilizopita. Katika mwelekeo wa Donetsk, vikosi vya Urusi vimewaondoa takriban wanajeshi 190 wa Ukraine kwenye eneo la Donetsk katika siku iliyopita. Vilevile kwenye mwelekeo wa kusini wa Donetsk na Zaporizhzhia, ndege za kufanya kazi na mbinu na silaha za kundi la vita mashariki ziliajiri vikosi vya moto vya pamoja na kusababisha uharibifu kwa vitengo vya jeshi la Kiukraine karibu na jamii za Ugledar katika Jamhuri ya Watu Donetsk, Poltavka, Guliaipol na Shichebak katika mkoa wa Zaporizhzhia, msemaji huyu alisema. Katika mwelekeo wa Kherson, vikosi vya Urusi vimeondoa zaidi ya wanajeshi 20 wa Ukraine, wapiganaji wawili wa Acacia wanaojiendesha wenyewe na hoza ya Msta-B katika eneo la Kherson katika siku iliyopita. Kwingineko, ndege za kivita za Urusi, wanajeshi wa makombora na mizinga ilishambulia zaidi ya vitengo 70 vya mizinga vya Ukraine katika siku iliyopita, na hiyo ilikuwa ni karibu na jumuiya ya Pervomaiskoe. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, takriban raia mmoja aliuawa katikati mwa jiji la Volnovakha kutokana na kushambuliwa kwa makombora na wanajeshi wa Ukraine, msemaji wa utawala wa jiji hilo amesema siku ya Jumatatu. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, malengo ya Urusi nchini Ukraine yanaweza tu kufikiwa kwa njia za kijeshi kwa sasa, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amewaambia waandishi wa habari siku ya Jumatatu. Anasema kwetu sisi kipaumbele kamili kinaendelea na kitabaki kuwa mafanikio ya malengo yaliyowekwa. Kwa sasa yanaweza kupatikana tu kwa njia ya kijeshi, msemaji wa Kremlin alisema. Wakati huo huo, Kremlin bado haioni masharti yoyote ya mabadiliko ya hali ya Ukraine hadi mkondo wa amani. Hadi sasa hakuna masharti ya kubadilisha mchakato huo kuwa njia ya amani, Peskov alisema.
Hakukubaliana na matamshi ya mwenyekiti wa zamani wa mkutano wa usalama wa Munich, Wolfgang Ischinger, kwamba nchi za magharibi zinapaswa kufikiria juu ya mchakato wa amani nchini Ukraine na kuunda kikundi cha mawasiliano. Anasema hapana, hatufikiri hivyo, Peskov alisema alipoulizwa ikiwa Kremlin inaamini kwamba mapendekezo kama hayo yalikuwa sawa kwa nchi za magharibi. Hapo awali Ischinger aliandika katika makala ya gazeti la Die Tagesspiegel akisema kwamba nchi za magharibi hazipaswi kulazimisha Ukraine kufanya mazungumzo na Urusi, lakini zinapaswa kuwa tayari kufikiria juu ya mchakato wa amani unaweza kuwa nini. Alipendekeza kuunda kikundi cha upatanishi ambacho kinaweza kuchukua jukumu katika mazungumzo yanayowezekana kwa wakati unaofaa. Kwa maoni yake, kundi hili linapaswa kujumuisha angalau Uingereza, Ujerumani, Marekani na Ufaransa kama wagombea wa upili. Ischinger aliorodhesha Umoja wa Mataifa, Umoja wa Ulaya, Shirika la Usalama na Ushirikiano barani Ulaya, NATO na nchi kadhaa ikiwemo Hispania, Canada, Poland na majimbo ya Baltic. Kulingana na mtaalamu huyo, wawakilishi wa kundi hili la upatanishi wanapaswa kukutana kila mara katika ngazi ya mawaziri wa mambo ya nje. Kwingineko, uhalifu wa jeshi la Ukraine ikiwa ni pamoja na mgomo dhidi ya Donbas ambao unaua raia hautambuliwi na jumuiya ya kimataifa ya haki za binadamu. Mchunguzi wa Ombudsman wa Jamhuri ya Watu Lugansk, Victoria Sedrukova, anasema Jumatatu. Mnamo Machi 12, ujumbe wa Lugansk People's Republic kwenye kituo cha udhibiti na uratibu wa pamoja kwa masuala yanayohusiana na uhalifu wa kivita wa Ukraine uliripoti kwamba vikosi vya jeshi vya Ukraine vilishambulia mji wa Perevalsk kwa kutumia mfumo wa kurusha roketi nyingi za HIMARS. Raia watatu waliuawa na wengine 16 wakiwemo watoto wanne walijeruhiwa kutokana na mashambulizi hayo. Hapo awali, Luteni Kanali mstaafu Andrei Marochko wa jeshi la wananchi wa Lugansk People's Republic alisema kuwa wanajeshi wa Ukraine walirusha roketi aina GMLRS M30A1 ambayo imepigwa marufuku kutumika kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Kombora hilo lilirushwa kwa muda kutoka eneo la mji unaodhibitiwa na Kiev wa Chasov Yar katika Jamhuri ya Watu Donetsk, aliongeza. Kwingineko, mashambulizi ya makombora ya vikosi vya jeshi la Ukraine yameua karibu watu 4500 katika Jamhuri ya Watu Donetsk tangu Februari 17 mwaka 2022. Ujumbe wa Donetsk People's Republic kwenye kituo cha pamoja cha kudhibiti na uratibu wa masuala yanayohusiana na uhalifu wa kivita wa Ukraine umesema Jumatatu. Kulingana na ujumbe huo, watu 4195 wakiwemo watoto 272 walipata majeraha. Kiasi cha watu 94 walikanyaga mabomu ya ardhini ya Lepestok. Mashambulizi hayo yaliharibu zaidi ya nyumba 10,000 na karibu miundombinu 2500 ya raia. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, raia wapatao 1000 bado wanaweza kuwa katika jiji la Artemovsk linaloitwa Bakhmut nchini Ukraine. Naibu waziri mkuu wa Ukraine na waziri wa kuunganishwa tena kwa maeneo yanayokaliwa kwa muda Iryna Vereshchuk amesema. Anasema kunaweza kuwa na watu wazima 1000 waliosalia jijini, lakini hatujui kuhusu watoto, alisema katika mahojiano na gazeti la El Pais la Uhispania lililochapishwa Jumatatu. Kulingana naye, Kiev inathamini usaidizi wa magharibi lakini inahitaji silaha zaidi na risasi. Anasema sijali kuhusu idadi ya wanajeshi kuliko ninavyohitaji hitaji la silaha zaidi, naibu waziri mkuu wa Ukraine alibainisha. Artemovsk iliyoko katika sehemu inayodhibitiwa na Kiev ya Jamhuri ya Watu Donetsk ni kitovu muhimu cha usafiri katika suala la vifaa vya kijeshi vya Ukraine. Mapigano makali yanaendelea kwa jiji hilo. Kulingana na huduma ya takwimu ya jimbo la Kiukraine, idadi ya watu wa jiji hilo ilizidi watu 71,000 kufikia Januari 1, 2022. Kwingineko, idadi ya watu waliojeruhiwa katika shambulio la makombora katika mji wa Volnovakha katika Jamhuri ya Watu Donetsk imeongezeka hadi watatu. Hapo awali, mkuu wa utawala wa wilaya ya Volnovakha, Konstantin Zichenko, alisema kwamba watu wawili waliuawa na wengine wawili walijeruhiwa wakati vikosi vya serikali ya Kiev viliposhambulia mji wa Donbas. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, urushaji wa Korea Kaskazini wa makombora mawili ya kusafiri siku ya Jumapili haukukiuka kanuni zozote za kimataifa, huku kufyatuliwa risasi na Washington na Seoul karibu na mipaka Korea Kaskazini hakusaidia hali katika eneo hilo kurejea kawaida au mazungumzo kuanza. Alexandra Zebin, mtaalamu wa masomo wa Kikorea, anasema siku ya Jumatatu. Nikimnukuu, anasema urushaji wa makombora mawili ya cruise na Korea Kaskazini haukiuki kanuni na sheria zozote za kimataifa. DPRK imepigwa marufuku kurusha makombora kwa kutumia teknolojia ballistic Kwa azimio la Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kuhusu makombora ya cruise hayamo katika orodha hiyo. Hivyo DPRK kama nchi nyingine yoyote inaweza kufanya majaribio ya makombora kama hayo ambayo kwa njia nchi zote jirani hufanya hivyo. Lakini kuhusu hali ya jumla kwenye peninsula, kwa kweli ujanja mkubwa ambao Wamarekani na Wakorea Kusini wanafanya kila wakati wakicheza na silaha za hivi karibuni karibu na mipaka ya DPRK haisaidii kurekebisha hali hiyo katika eneo hilo na kuanza mazungumzo, aliongeza, akimaanisha mazoezi ya kawaida ya kijeshi yanayofanywa na Marekani na Korea Kusini. Mchambuzi huyo alisisitiza ukweli kwamba Marekani wakati ikizipa Korea mbili kuanza tena mazungumzo, wakati huo huo inaleta vikwazo vipya zaidi dhidi ya DPRK, inatishia kutumia nguvu na inashikilia ujanja ambao inalenga kuondoa uongozi wa Korea huko kaskazini. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.